Nikisoma mistari fulani, Yesu akawaambia wanafunzi, na tuvuke ng'ambo. Wakaenda kwenye mashua, halafu Yesu akaenda kulala mahali wanaita Shetri. Akaenda akajipumzisha tu akalala. Halafu pepo, mawimbi yakatokea yakakipiga chombo, wale wandugu wakapiga kelele. Kumbuka, karibu wote walikuwa wavuvi, lakini yale mawimbi sio yale walioyazoea kwenye uvuvi. Siku ile yakawa tofauti, wote wakachanganyikiwa, wakapiga kelele, wakasema tumekwisha. Petro akakumbuka, tuko na Bwana humu ndani, hivi ameenda wapi? Petro akaanza kumtafuta. Alipomwona sasa, Bwana, hivi wewe huoni kama sisi tunaangamia? Yaani, na Petro alishapoteza mwelekeo. Ukisoma yale maneno ni kama anamfokea Bwana. Bwana, hivi wewe hujali, huoni? Yaani wewe umejitulilia tu, umelala tu, wewe vipi? Yesu haimaanishi kwamba hakuwa anajua. Lakini kwa nini Yesu anaruhusu basi? Ni ili kwamba angalau wewe na hatua ya pili. Hey, kama unanielewa mpigie Yesu makofi. Ili wawe na hatua ya pili, maana baada tu ya kuona matokeo, kila mtu imani yake ilipanuka, ilijengwa. Hakuwa na viwango vya chini tena, alipanda juu. Oh, vikwazo njiani vina lengo la kukuinua. Kama ukiwa tayari, usibabaike, tazame Bwana. Haleluya! Sikiliza, maneno haya ni maneno makubwa sana. Musa anasema msiogope, msiogope, Bwana atawapigania. Kazi yenu ninyi ni kunyamaza. Mara nyingi huwa hatunyamazi, mara nyingi huwa tuna kelele. Mara nyingi hiyo mimi huwa naita, na walimu wengine wamekuwa wakisema ni shule ya Mungu. Shule ya Mungu wakati mwingine anakupitisha tu kwenye shule, shule ambayo hakuna mtu atakaye kuona. Yaani ni ajabu sana. Mungu anaweza akaruhusu, halafu ni kama anawafanya wote wakusahau. Unapita kwenye shughuli ngumu, mambo magumu, halafu wote hakuna anayekukumbuka. Ukikutana naye anakuambia Bwana sifiwe, unaendeleaje ndugu? Yaani hashughuliki na wewe. Inawezekana unaumwa miaka mingi, lakini hakuna hata anayekumbuka. Wote ukikutana nao akwambia Bwana sifiwe, unaendeleaje mpendwa? Hakuna anayekumbuka. Kwa nini inakuwa hivyo? Bwana anataka wewe mwenyewe ujisimamie, ujue wewe ni nani na unatakiwa kuinua macho wapi. Sikiliza, haya maneno ni magumu. Anawaambia msiogope, hao mnaowaona hamtawaona tena milele. Wao wanakuja na magari yao, wamenoa mapanga, wanasema lazima tuwamalize. Musa anasema hao mnaowaona hamtawaona tena milele. Wanaendelea kukaribia. Ni kazi ngumu wapendwa, ni kazi ngumu. Wanasogea. Musa bado anasema msiogope, hao mnaowaona hamtawaona tena milele. Ni jambo kubwa sana na ni vigumu Pastor nakwambia uko hoi, karibu na kata roho, anakwambia jipe moyo, huu ugonjwa mdogo sana. Yaani shida inayokupata hii ni ndogo sana, we tulia tu. Mwingine sasa napiga kelele, asema kama angejua huyu hajui, hajui nina shida. Lakini hebu tuungane na mtumishi wa Mungu Musa, anasema hao mnaowaona hamtawaona tena milele. Na mimi naomba nikutie moyo mpendwa, ya kwamba hiyo changamoto unayopitia ni vikwazo tu safarini, lakini safari bado inaendelea, na hayo makwazo unayoyaona hautayaona tena. Bwana atasimama, Bwana atakupigania, wala usiweweseke. Tazame yeye, wewe nyamaza kimya, hayo yatafutika. Haleluya. Nasema haleluya. Makwazo hayo yataisha tu, yataisha. Na hata yasipoisha sawa, hata yasipoisha ni sawa. Unajua, Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunasema tunaenda mbinguni?
Ndio.
Na si tulishakubali kwenda mbinguni? Ingekuwa kwamba kuna siku ambayo wote tutakuwepo, alafu parapanda ikapigwa, haya, nasema wapendwa, nendeni mbinguni, la mstarehe. Njia ya kwenda mbinguni sasa ndiyo shughuli. Leo hii wote tunakubali. Kama angetokea mtu akatuambia anayetaka kwenda mbinguni sasa hivi anyoshe mkono. Si unaona unainama. Geukia jirani yako, mwangalie tu usoni, mwangalie. Muulize, unataka kwenda mbinguni sasa hivi? Haleluya. Njia inayotumika kwenda ni ngumu, ni ngumu. Yaani wengine mpaka augue, sasa naumia, anasema mm-mm. Mm-mm. Yaani maana yake anakataa, hataki kwenda. Mm-mm. Kama ingekuwa ni parapanda tu, haya wewe nendeni. Ah, safi kabisa. Lakini njia ya kupitia ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo huwa tunachanganyikiwa. Labda Mungu kama akisema wakati umefika, na mara nyingine huwa tunafika mahali tunakataa, nasema huyu hakwenda kwa wakati. Nani anajua wakati? Huyu ameonewa tu, alitakiwa aendelee kuwepo. Nani kakwambia? Sasa sikiliza, lazima waenda mbinguni wajue kumtegemea Bwana, ya kwamba majira yamefika au bado, waendelee kuegamia kwa Bwana, wasitoke nje ya Bwana, waung'ang'anie Bwana, waishi katika Bwana. Hapo ndipo penye maisha safi, na hapo ndipo penye ushindi wa vikwazo vyote vinavyotokea njiani. Wale wandugu, wakati maaskari wanakuja, bado wao walikuwa tayari, kwa sababu unajua hata kama angesema hawako tayari, sasa wanaenda wapi?
Yaani huko unakokwenda kuna bahari. Hapo waliposimama wako sahihi, maana wingu bado limesimama, lakini adui anakuja. Unafanyaje sasa? Maana adui anakuja, lakini pia mahali ulikosimama ni sahihi. Kiongozi, lile wingu lipo pale limesimama. Unafanyaje? Na hata kama angejaribu waingie kwenye maji, basi ndio kufa. Wakisema wakimbie kushoto, jeshi ndio linakuja. Ilibidi wote wasimame tu pale. Sasa wale wenye akili wasema, Bwana tusaidie. Lakini wale wachache wasema, Musa tunakumaliza haraka sana, kabla hawajatuua wewe kwanza uwe umetangulia. Haiwezekani. Ndio wanakutana na maneno yenye nguvu ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anayejua anamtumikia nani. Anasema tulieni, maana naliona wingu bado lipo. Mungu hajatuacha. Tulieni hapa. Haleluya. Haleluya. Ikiwa unajua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, hakuna mahali pa kukimbilia. Tulia hapo hapo. Ng'ang'ana na Bwana. Usiende popote. Muombe Bwana. Petro anaenda kumwamsha, hata kama ilikuwa kwa staili ya ajabu ajabu, lakini anamwamsha, anasema, Bwana amka, huoni? Yaani ni kama anafikiri Bwana haoni, kumbe anaona. Mwambie jirani yako, changamoto hizo unazopitia Bwana anaona. Mwambie tena, usikate tamaa. Haleluya. Unajua changamoto usipojua ni rahisi kukata tamaa, rahisi tu. Unaona wanafunzi wa Yesu wakati tu Yesu amekamatwa, ameuawa, wanafunzi wa Yesu walikata tamaa. Na Petro akawa wa kwanza, sema jamani, si mnanielewa? Mimi nilikuwa mvuvi, nazirudia nyavu zangu. Alipoingiza hilo wazo, kama amewafumbua macho wote, asema okay, wote tunaenda, tunatujua na sisi, twende tukavue samaki. Jamaa tuliyemtegemea wamemuua, tegemeo letu limekwisha, twende tuvue. Wakaondoka wakaenda kuvua, lakini usiku ule hawakupata chochote. Na hapo ndipo tujue pia kwamba kama tumeanza safari, tuendelee kukaza macho yetu kwenye safari, hata kama kuna vikwazo kiasi gani. Ukisema unakatisha kona, hata huko unakokwenda hutafanikiwa. Yesu akawaona asema, wapendwa wangu hawa, imekuwaje tena? Asubuhi anawaendea anasema, jamani, vipi? Mmepata kamboga? Mmepata mboga? Wale jamaa wanasema, tupate wapi? Hakuna chochote. Yesu anawaambia, sasa tupeni tu nyavu zenu upande wa kulia. Lakini hebu tubaki kwenye lile swali, mmepata kamboga? Si mmeniacha mmekimbia?
Mna uwezo? Si mnafikiri mna nguvu? Si mnafikiri mna ujuzi? Mmepata kamboga? Ukiahirisha safari kwamba unafanikiwa. Unajua kuna watu wanapiga piga kelele, unajua Ukristo ni kama una sheria nyingi na nini, ingawa Yesu mwenyewe alishasema nira yangu ni laini, lakini wao hawajui, wanasema Ukristo una sheria nyingi, kwa kweli afadhali tuwe wapagani tu. Sasa anafuata hivi, mmepata kamboga? Mmefanikiwa? Mshike mkono jirani yako, mwambie usimwache Yesu. Kwa Yesu ndiyo kuna baraka tele. Haleluya! Yesu anawafuata, anasema mmepata? Anasema tupate wapi? Anambia sasa, haya tupeni upande wa kulia. Wakataa kubishana naye. Bwana, samaki huwa ni usiku, sisi ni wavuvi wa miaka mingi. Anawaambia tupeni. Bwana, hii ni asubuhi.
Tena Biblia inasema kwamba walifungwa macho hata wasimjue. Wanaangalia wasema haka kazee kazee haka.
Huyu mzee.
Sasa walipojaribu, anasema kwa neno lako, maana umetung'ang'ania sana. Haya, wakajaribu,
ghafla samaki wa kutosha. Lakini pia inaonekana kama kulikuwa na mtu fulani
ambaye hakuwa tayari. Yeye hakwenda ziwani, alibaki tu hapo ng'ambo, yuko na Yesu. Tena Biblia nasema mwanafunzi aliyependwa na Yesu.
Sasa kina Petro wako huko, walipoanza kutikisa nyavu, samaki wengi kweli, wakampungia mkono, asema njoni na vyombo vingine, njoni mtusaidie. Jamani, sasa baraka zimetumwagikia. Oh, kabisa mambo makubwa. Yule ndugu shughuli yake aliyoifanya
yeye hakushughulika na samaki,
alimchunguza vizuri. Huyu ni nani anatuambia asubuhi asubuhi tukavue, na sasa mavuno yamekuwa makubwa? Ni nani huyu?
Akagundua, sema
Petro ni Bwana. Tayari Petro akajitupa majini, akasema
Bwana, ondoka kwangu, mimi mwenye dhambi.
Kumbe baraka zote ziko kwako. Tulikuja huku tunafikiri tutafanikiwa, kumbe hamna. Chapia Yesu makofi. Baraka ziko kwa Bwana.
Unaweza ukakimbia unafikiri unafanikiwa. Ndugu zangu, ramani ilishatengenezwa. Mwambie jirani yako, ramani ilishatengenezwa. Na ramani ilishatengenezwa na Muumba wako. Yaani kama ilishatengenezwa, wewe utabarikiwa kupitia eneo fulani, ni hilo.
Kazi kubwa ni kujua ramani zetu, tumepangiwa wapi. Sasa tunakuwa
tunajipiga huku, tunatoka, tunajipiga huku,
tunatoka, kwa sababu hatujui, hatuna maono, na mwisho
tunajikuta sasa mpaka tunazeeka, hatujafikia kwenye viwango vyetu. Tunalaumu na kupiga kelele bure. Ulize jirani yako, hivi ramani yako inapita?